Kama alivyotikisa katika mikoa mingine na mafuriko ya watu, bado Lowassa pia ameendelea kutesa katika mikoa ya Rukwa na Katavi baada ya kuwasili uwanja wa ndege wa Mpanda na Sumbawanga na kupata mapokezi ya kishindo na wadhamini zaidi ya 10,000. Hali hii inamfanya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Katavi kusisitiza haki itendeke kwa wagombea wote ili mwishowe apatikane mwakilishi mmoja atakayekiwakilisha chama katika uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu.
Safari yetu ni ya watu 30 na kidogo, lakini baadaye tutakuwa na safari ya watu watano, lakini baadaye tutakuwa na safari ya watu watatu, lakini baadaye tutakuwa na safari ya mtu mmoja. Sasa tutakutana wapi hatujui. Kwa hiyo tusafiri tukiwa tunaelewana. Yawezekana huko mbele tukakutana bila kuonyeshana matatizo.
Kutokana na kanuni za chama kuendelea kuwabana watiania hao kutozungumza mengi, Edward Lowassa ameendelea kuwashukuru wale wote walio na imani na yeye wanaojitokeza kumdhamini na kuwasihi wale wote waliojiandikisha kutunza vizuri shahada zao za kupigia kura, kwani ndiyo tiketi ya kuwawezesha kufikia ndoto zao za kuchagua kiongozi wanayemtaka.
Tumeambiwa masharti ya kutosema kwenye hadhara kama hii, haturuhusiwi kusema, lakini nasema jambo moja: tunzeni karatasi za kupigia kura na muhakikishe mnakuwepo siku ya kupiga kura. Tunza sana, watatuweza. Mimi naamini tukijipanga vizuri kama hivi na umoja na mshikamano, tutashinda asubuhi mapema sana.
Hapa niko tumekuja kumpokea mgeni wetu rasmi. Huyu jamaa ni kiongozi bora na sisi wananchi bado tunampenda na tunamkubali sana.
Anaweza kuwa rais. Aisha kuwa waziri mkuu tukamuona utendaji wake wa kazi, pia anaweza kuwa rais wetu wa nchi.
Lowassa kesho ataendelea na safari yake ya matumaini kwa kusaka wadhamini katika mkoa wa Kagera. Jamila Omar, Channel 10, Sumbawanga, Rukwa.